Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, haleluya!
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Unajua dunia imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, na mambo yanayotokea yamekuwa ni kama mageni au mapya, na asilimia kubwa ya wanadamu wanachanganyikiwa na hawajui jinsi ya kuenenda, hawajui waanzie wapi. Ni kama mwelekeo unakuwa haupo kabisa kabisa. Hata katika familia nyingi unaona kwamba wanakata tamaa kabisa. Yaani huu ndio ni ukweli dunia unavyoiona sasa hivi. Watu wengi, asilimia kubwa ya watu wamekata tamaa na hawaamini kabisa kama kuna majibu wanaweza wakayapata kwa Mungu. Na hata watu wanaokuja kanisani imekuwa ni kama utamaduni, as a culture. Lakini ukweli ndani ya mioyo ya watu ukimwangalia, hata kama anapokuja kanisani hana matarajio yoyote kwamba leo atapata kitu kutoka kwa Mungu. Binadamu hajaumbwa kuishi hivyo. Lazima kuwe na matumaini, na matumaini huwezi kuwa nayo, lazima uwe na sehemu ya kushika. Lazima kuwe na mtu mwenye nguvu zaidi yako ambaye anakupa nini? Anakupa matumaini. Lazima kuwe na tarajio, lazima kuwe na nguvu sehemu inayokufanya ikusustain uweze kuishi upate matumaini. Lakini kwa sababu gani? Nikawa najiuliza kwa nini watu hata hamu ya kuabudu katika taifa letu imekufa. Yaani ile roho ya ibada, ile roho ya mtu kujiandaa kwamba Jumapili, kwa sababu maisha ya kuabudu sio Jumapili. Lazima ibada ianzie nyumbani kwako, kazini kwako, ili kuijenga ile roho ya ibada katika maisha yako kila siku. Kwa hiyo inapofika siku ya kusanyiko, ile appetite, hamu ya kuja kumwabudu Mungu inakuwa kubwa, hata kunywa chai unasahau. Lakini ikifika Jumapili watu ndo unaweza kukuta kabisa kwamba ni rahisi sana watu kukimbia kazini kuwahi asubuhi kuliko kuja kanisani. Ni rahisi sana, na ndivyo ilivyo kwamba mtu ni rahisi sana kujikimu akimbie kwenye maisha yake ya kila siku, lakini si kujikimu kwa ajili ya kuja kwenye nyumba ya Bwana. Lakini ni kwa sababu gani? Sababu gani? Ni kwa sababu hatujawahi kukutana na majibu yetu. Na hatujakutana na majibu yetu kwa sababu moja tu: nguvu ya Mungu haiko dhahiri. Na kama nguvu ya Mungu ikiwa haiko dhahiri, ina maana kinachozungumzwa si kile ambacho Mungu anataka. Kuna mtu ananielewa? Ina maana kinachozungumzwa si kile ambacho Mungu anafanya nini? Amehitaji kizungumzwe kwa ajili ya watu wake. Kwa sababu nguvu ya Mungu siku zote iko kwenye neno lake. Nataka nikupe basics kwanza, kwamba ni jinsi gani unaweza kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 4.
Inasemaje?
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Nisikilize, anasemaje? Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa habari zile. Si umeelewa? Endelea. Anasemaje hapo?
kama walivyotuhadithia wale
Kama walivyotuhadithia wale
waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia,
Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia. Sikiliza, kwa kuwa nimejitafutia, kwa kuwa nimefanya utafiti wa kutosha kabla sijaanza kuhubiri, kabla sijaanza hata kuombea watu, nimejitafutia. I have done research concerning this issue, concerning this matter. Oh my God, kuna mtu ananielewa?
amen,
Endelea.
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote hapo mwanzo, kukuandikia kwa taratibu,
Ehe. Hapo mwanzo kukuandikia kwa taratibu,
Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya yale mambo uliyofanya nini.
Uliyofundishwa.
Ukishaona hivyo ujue kuna misunderstanding katikati. Kulikuwa na information ambazo zilikuwa zinaletwa ambazo haziko nini? Haziko sahihi. Katika watu ambao wameandika katika vitabu vyote vya Injili, kitabu cha Luka ndo kitabu pekee chenye details ambacho kimecombine, ambacho kimechanganya ukweli wa Kristo. Ukienda kwa Mathayo kuna mambo huwezi kuyaona. Ukienda kwa Marko huwezi kukutana nayo. Lakini ukienda kwa Luka alisummarize. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Luka unaweza ukapata ukweli wa mambo ya Yesu Kristo. Sasa kulikuwa na watu ambao wanaolipuka tu, ni kama tulivyopotezwa sisi. Wanalipuka tu mambo ya Yesu, wanawachanganya watu. Sasa Luka akasema kwamba anataka kuweka mwelekeo ambao ni nini? Ni sahihi. Na mimi nasema wakati wa mwelekeo sahihi katika kanisa la Tanzania umefika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Katika kipindi hicho ukisoma, unajua unaposoma Biblia lazima uwe makini. Nitakupeleka katika mstari wa 5 uweze kuelewa.
Mstari wa 5 anasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
Hebu angalia alipoanzia. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi. Endelea.
palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
Palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia,
wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni,
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
jina lake Elizabeti.
jina lake Elizabeti.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
wakiendelea katika amri zote za Bwana
wakiendelea katika amri zote za Bwana
na maagizo yake bila lawama.
na maagizo yake bila lawama.
Nao
Nao
walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa,
hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa,
na wote wawili ni wazee sana.
na wote wawili ni wazee sana. Sasa hapa Luka alitaka kuonyesha kitu kimoja. Kwanza na hii. Kwanza alikuwa anaweka mambo ya Yohana ndani, lakini anataka kuonyesha kwamba Yohana alitokeaje. Si umeelewa? Na akazungumzia kwamba Zakaria alikuwa ni kuhani, lakini mke wake alikuwa ni wa uzao wa nani? Wa Haruni. Na Haruni ndo makuhani wote wametokana na Haruni. Sasa unaona tekniki alivyoandika, hakusema alikuwa ni mwana, mke wa Elizabeth alikuwa ni mwana wa kuhani, ukoo wa kikuhani. Lakini kwa sababu gani walikuwa hawana mtoto?
Lakini pamoja na hayo walikuwa wakienenda katika njia za Bwana, pamoja na kutokuwa na majibu yao kwa wakati ule, lakini hata siku moja hawakuacha kutembea katika njia za Bwana, tena bila mawaa, bila nini? Bila lawama. Sasa Luka alitaka kumwonyesha hapa kwamba ndugu yangu, unachokipitia sio wa kwanza wewe kukipitia. Unachokipitia sio wa kwanza, kwamba kuna makuhani ambao walipitia hicho unachokipitia, na sio hivyo tu, na mke wake alikuwa mwana wa kuhani, lakini pamoja na Mungu kusema kwamba hapata kuwepo na tasa wala atakayeharibu mimba, walikaa bila mtoto mpaka uzeeni. Si umeelewa kwamba Theofilo, usifike mahala ukakata tamaa kwa kile unachokipitia, maana nimechunguza na kujua kamwe Mungu akisema jambo lazima liwe. Kamwe Mungu akikupa ahadi lazima iwe. Kwa hiyo kaa kwa Mungu, wala usifike mahala ukakata tamaa, maana nimejitafutia uhakika wa mambo haya kwamba Mungu anajibu kwa wakati wowote. Hebu soma katika mstari Zakaria alipokuwa anaendelea na maisha yake. Nisomee kidogo. Alafu ndo ninakupa ile history. Alafu ndo nikupeleke kwenye neno. Maana nikikwambia tu utakuwaje mtu mkuu, lazima ujue. Hebu soma aliendeleaje jamaa kuendelea.
Mstari wa 8 unasema, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani,
Basi ikawa alipokuwa akienda katika sehemu ya hekalu,
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani.
kama ilivyokuwa desturi, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani. Hebu ngoja, hivi unaelewa kuna watu sasa hivi kanisani akipata kakitu kadogo tu hajibiwi na Mungu, anaacha kuja kanisani. Nimemwomba Mungu kazi muda mrefu sana, kazi yenyewe haionekani, mimi siendi. Na umeokoka una mwaka mmoja tu, hata miezi 8. Mungu hajanijibu bana, ngoja nikae tu niangalie tamthilia. Kwa nini niende kanisani wakati majibu hayaonekani? Nimeumwa muda mrefu, Mungu hajanijibu. Nimeomba mume mpaka sasa hivi bado niko single. Nimeomba mke mpaka sasa hivi anaenda kufanya nini bwana? Mimi najichanganya bwana. Kujichanganya kwako ndio utachanganyikiwa kweli. Nakwambia ukweli, kujichanganya kwako ndio utachanganyikiwa kabisa, ndio utapotea. Waangalie kina Zakaria anasema sina mtoto na mke wangu ni mwana wa kuhani, na ahadi ya Mungu amesema kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atabarikia chakula na maji yako, hapata kuwepo na tasa wala atakayeharibu mimba. Mimi kuhani namtumikia Mungu, lakini mtoto sina, lakini sitoacha desturi ya kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya jibu hili. Sitakata tamaa kuingia ndani ya Mungu kwa sababu ya jibu hili. Nitaendelea kumwabudu Mungu kwa hali yoyote ile niwe. Hebu nenda katika mstari unaofuata.
Mstari wa 9 unasema, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
kura ikamwangika. Unajua jamaa alikuwa amechoka hata mpango, lakini desturi ndio ilikuwa inamfanya aende. Unajua sio lazima uje kanisani uko excited. Unaweza ukaja kanisani you are very down. You don't have any hope, but you are supposed to be here. Haijalishi uko down kiasi gani, ukifika hapa Mungu atakuelevate, kukupa nguvu, kukupeleka juu. Utaanza na Jumapili mpya, utapata nguvu mpya. Ndio maana nasema wangojeao Bwana, haleluya, watapokea nguvu mpya, wataruka kama tai. Oh my God.
Hallelujah. Amen.
Hauji kanisani kwa sababu uko excited kwamba unachangamka. Kuna wakati hata unapopanda zile ngazi unaona kwamba kwa nini niko hapa? Lakini unasema kwa nini niko hapa? No matter what, nakwenda tu hata kama sisikii. Unapoingia pale Mungu ataanza kuzungumza na wewe, ataanza kutoa mambo yako, ataanza kukupa nguvu mpya. Oh, hallelujah.
Amen.
Hebu nipe mstari mwingine.
Mstari wa 10 unasema, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Na makutano yote walikuwa wakisali nje wakati wa kufukiza uvumba. Oh Jesus. Hebu endelea hapo. Endelea.
Akatokewa na malaika wa Bwana
Akatokewa na malaika wa Bwana. Endelea.
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Zakaria alipomwona alifadhaika.
Unajua hata Zakaria alikuwa amekata tamaa. Unaelewa? Lakini Zakaria alikuwa amefika akasema, bana haya, no matter what nitamtumikia Mungu. Lakini hata ile nuru ya kuona jibu ilikuwepo. Lakini mtu ambaye ameamua kumwishia Mungu, hamwishii Mungu kwa sababu ya vitu. Haji kanisani kwa sababu ya nini? Ya majibu. Anakuja kanisani kwa sababu Mungu ni muumbaji, Mungu ni Mungu, zaidi yake hakuna Mungu. Anakuja kufanya nini? Ibada. Zakaria alikuwa amebakiza ibada. Hebu endelea. Alipomwona malaika akafadhaika.
Zakaria akamwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Alifadhaika. Hofu ikamwingia.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Nisikilize kitu kimoja. Huwezi ukawa unakuja nyumbani mwa Mungu ukaamua halafu Mungu asikutane na haja ya moyo wako.
Amen.
Hauwezi ukawa unakuja ndani ya kanisa halafu usikutane, Mungu asikutane na haja ya moyo wako. Hata kama unaona namna gani, desturi ya ibada ibaki kuwa ibada, majibu yako weka pembeni, lakini mwambie Mungu haja ya moyo wako, halafu mwachie Mungu yeye mwenyewe, halafu endelea na desturi ya ibada, endelea na desturi ya neno, endelea naye. Siku usiyodhania malaika ataleta jibu la kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zakaria akamuona malaika akafadhaika, maana hakutarajia. Maana kuna sehemu ambapo Mungu atakutana na wewe. Mahala Mungu anakutana na wewe ni mahala penye ibada, mahala ambapo unamwabudu Mungu, tena unakuwa peke yako. Inasema wakati wa ibada kufukiza uvumba, Zakaria alikuwa peke yake na watu walikuwa nje. Kuna wakati jibu lako litakuja hata watu hawajui. Wewe na Jehova tu ndo utakayojua kwamba jibu langu limejibiwa. Wewe na Mungu wako tu ndo utajua kwamba jibu lako limefanya nini? Limejibiwa.
Amen. Hallelujah.
Sasa endelea, malizia mstari. Niende kwenye topic yangu.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Imesikiwa. Na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Uzee wako utamaliza katika miaka ya wema. Utamaliza uzee wako ukiwa na nini? Ni bora uwe na huzuni ujanani, lakini uzeeni umalize vizuri. Mzee nakwambia kweli. Ni bora usijirushe sasa hivi, ujirushe uzeeni katika Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Lakini kwa sababu kujirusha kupo, inategemea unajirushaje. Kwa Yesu kuna kujirusha na huku kuna kujirusha. Tena shetani alikopi kujirusha kwa Yesu akakupeleka huko. Kwa hiyo ni bora ujirushe uzeeni ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akamwambia utakuwa na furaha. Ina maana alikuwa hana nini? Alikuwa hana furaha. Lakini pamoja na kutokuwa na furaha, desturi ya kwenda katika hekalu hakuiacha. Tuendelee katika mstari unaofuata.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
Na utakuwa na furaha, sio tu furaha na shangwe. Utakuwa na furaha na shangwe.
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndio.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini Zakaria tunamhubiri mpaka leo? Kwa sababu ni mkuu, au sio? Kilichofanya awe mkuu ni kitu gani? Kwanza, kusimama katika neno la nani? La Mungu, na kuliamini na kujua Mungu akisema kitu anaweza kufanya. Na ukiamini haimaanishi kwamba utakuwa na furaha siku zote. Haimaanishi wewe kama unamwamini Mungu eti utakuwa na furaha. Kuna wakati unajiuliza, hivi Mungu yupo au hayupo? Msome Yohana. Yohana alituma watu kwa Yesu akasema, hebu nendeni mkamuulize, je, yeye ndiye? Baada ya kupitia mambo magumu. Lakini ukirudi kwenye Mwanzo alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za. Mambo yalikuwa mazito, akasema hebu nendeni mkaulize, je, huyu ndiye niliyesema tazama mwana kondoo wa Mungu au alikuwa feki? Kwa sababu inafika mahala mambo hayaendi. Kinachokuweka wewe ni ile neno la Mungu na ahadi zake, kwamba haijalishi desturi ya kuliitia jina la Bwana na kumwabudu inabaki kuwa pale pale. Na unamwambia shetani, hapa msimamo haubadiliki, hata kama mambo yanaonekana hayaendi, lakini msimamo wangu ufanye nini? Haubadiliki. Nitaenda kwenda nyumbani mwa Mungu na nitamwabudu kila siku, hata katika huzuni zangu bado nitalitia jina lake. Ndio maana Biblia ikasema kwamba nao utakuwa na furaha. Alikuwa hana furaha. Utakuwa na furaha na shangwe. Alikuwa hajawahi kushangilia. Alikuwa hajawahi. Lakini haikumfanya asiende nyumbani, haikumfanya aache kazi ya ukuhani. Yaani siku hizi kitu kidogo tu kanisani eti watu wamezira. Unamziria nani? Unajiziria mwenyewe. Hauko hapa kwa faida ya mtume au ya profeti. Uko hapa kwa faida yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa? Kitu kidogo watu Kwa nini Zakaria tunamhubiri? Zakaria alikaa kwenye neno la Mungu kwa maisha yake yote na akamtegemea Mungu na akakaa kwenye desturi ya ibada ya ukuhani mpaka Mungu alipokuja kuproduce. Na ndio maana Yohana ilibidi azaliwe na Zakaria kwa sababu ya DNA. Ile DNA ya uvumilivu ilitakiwa itoke kwa Zakaria na kwa Elizabeth, kwa sababu kila mtoto ana DNA ya wazazi wake. Na ndio maana Mungu akasema kwa DNA hii ya Zakaria nitapata mpiga neno ambaye hajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yohana alienda mwituni akawa anakula nzige na asali. Alichukua roho ya baba yake ya kusimama, kusimamia mpaka kitu kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Oh, kuna mtu ananielewa? Lakini hivi unajua Ibrahim alioa mke ambaye hazai. Isaac akawa mwanamke ambaye na wanawake waliowapenda walikuwa na muonekano huu mmoja. Ukikuta baba alikuwa anapenda, alioa mwanamke mwembamba akampenda, na watoto wote wanatembea kwenye hali hiyo. Kwa sababu DNA ya baba yao inafanya nini? Zakaria akamkataa mke wake. Ibrahim alifanya nini? Alimkataa mke wake, akasema ni dada yake. Isaac naye akaja akafanya nini? Akakataa. Ile dini ilikuwa inafanya nini? Maana mke aliyemchagua Ibrahim ndo Zakaria alichagua yule yule. Maana akawa mzuri naye ikabidi amkatae. Na ndio maana DNA ya Zakaria ikabidi iende kwa nani? Kwa Yohana. Kwamba kama baba yake alivumilia kukaa mpaka uzeeni, huyu jamaa anaweza kuvumilia mpaka mauti ya kukatwa kichwa, lakini hataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? Lakini naye atakuwa mtu mkuu kwa sababu sasa Mungu ilibidi aende katika level nyingine kutoka kwa Zakaria. Maana Zakaria alikuwa ni kuhani sawasawa na taratibu zilizowekwa, taratibu za kinini, za kitorati.
Lakini Yohana akaingia kutembea katika kanisa hili sasa akiwa amejazwa Roho Mtakatifu tangia tumboni mwa mama yake. Atakuwa mkuu kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu tangia tumboni. Kinachokufanya uwe mtu mkuu ni ujazo wa Roho Mtakatifu katika kizazi hiki. Maana siongelee kizazi cha Zakaria, naongelea kizazi cha Yohana mpaka Kristo mpaka hapa. Yohana ni kizazi chetu. Na Daudi anahesabiwa kwa kizazi chetu kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Si umeelewa? Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya mtu alafu anaondoka. Ndio maana anasema kwamba yule tumekusomea katika mstari kwamba Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Lakini Yohana atajazwa Roho Mtakatifu tangia tumboni mwa, ina maana atatembea na Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi wanamisi hapa kwamba sasa hivi hatuko katika kipindi cha Yesu Kristo. Kipindi cha Yesu Kristo kimeshafanya nini? Ukiconcentrate kwa Yesu Kristo unapoteza dira. Yesu alipokuja alifanya kazi yake, akafanya nini? Akamaliza. Akasema nendeni mngoje, nitawaletea msaidizi ambapo atawafundisha, hamtakuwa na haja ya mwalimu. Maana Roho wa Mungu yeye mwenyewe atawafundisha vitu vya kufanya nini. Na hata mkitaka kusema msijiulize ulize mtasema nini, lakini wakati huo Roho Mtakatifu atawafunulia maneno ya kufanya nini? Ya kuzungumza. Kwa hiyo sasa hivi hatuko katika kipindi cha Yesu Kristo, tuko katika kipindi cha Roho Mtakatifu. Na kama kanisa linatakiwa tuwe watu wakuu na watu watushangae, tuanze kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu, kwamba naye atakuwa mtu mkuu kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu akiwa tangi tumboni mwa nani? Sasa na Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu. Sema na Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Si umeelewa? Na ndio maana Yesu akasema kwa sababu sasa hivi bado niko nanyi, acheni nikiondoka, Roho Mtakatifu atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokufanya uwe mtu mkuu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hata ibada zetu lazima sasa hivi tutembee katika muongozo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza,
Sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
hapo mwanzo
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Akatoa mbingu na mbingu, akagawa ardhi na ardhi. Si umenielewa? Ndio tukapata vitu kama hivi. Umeelewa? Lakini
Amen.
Roho ya Mungu ikatulia juu. Roho ya Mungu ndio iliyotoa mwelekeo kwamba Mungu aseme, kwamba Mungu akasema iwe. Roho ndo ana fashion maisha yako. Umeelewa? Roho ndo anatengeneza maisha yako. Roho ndo anakupa uzima. Ndio maana nasema kwamba Roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufanya nini? Ya kufa. Roho Mtakatifu ndo anatia uzima katika mwili wa binadamu. Maana roho yako ikiwa na uzima ndio mwili unapata uzima. Lakini roho yako ikiwa haina nguvu na Roho Mtakatifu hujajazwa na Roho Mtakatifu, mauti utakuwa nayo. Lakini Roho Mtakatifu akiingia sehemu, maisha huwaga yanabadilika, uzima unaonekana, furaha inaonekana, utajiri unaonekana, amani inaonekana katika jina la Yesu. Mapepo yanaondoka kwa sababu hakuna roho chafu inaweza ikakaa mahali Roho Mtakatifu yupo. Hakuna pepo anaweza akakaa mahali Roho Mtakatifu yupo.
Amen.
Sasa imefika mahali tuanze kuomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kila siku katika maisha yetu. Kabla hujafanya, omba direction kutoka kwa Roho wa Mungu. Chochote. Umeelewa? Chochote ambacho unataka kufanya lazima uombe direction kutoka kwa nani?
Kwa Roho Mtakatifu. Maana tawaletea msaidizi wa maamuzi. Kabla hujaamua kuna msaidizi ambaye anakusaidia kufanya nini? Kuamua. Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu unaweza ukatumia akili zako na ukashindwa kujua kwamba unaingia kwenye mtego mbaya. Baadaye utafanya nini? Utajuta. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakukanya haraka sana. Atakwambia jambo hili usifanye nini? Usilitende, hata kama ni tamu linavutia kama nini, linaonekana katika dhahabu. Dhahabu ile ni ya muda, ndani kuna matakataka, imekuwa coated. Si umeelewa? Lakini kitu kizuri siku zote kinaonekana kama kibaya, lakini ndani yake kuna lulu ya ajabu. Ukitulia na Roho Mtakatifu utaanza kupata hazina zilizofichika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu amenielewa? Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ukishakuwa naye ndio unatembea katika kila aina ya mafanikio, utajiri, afya, amani, furaha, shangwe. Utakula happy, wanavyosema watu. Unataka kula happy, kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord, is you.